William Ruto, Wetangula, Wetangula, Ichung'wah, nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi ni watu wazuri. Mmeonyesha kuwa kweli kabisa we shall not give William Ruto one extra minute in power in 2027. William Ruto ameharibu uchumi, ameharibu elimu, ameharibu mambo ya afya. Mmeamua William Ruto aende? Mmeamua William Ruto aende? Nataka wote tuinue mkono hivi. Nikisema people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power. People power. Our power. William Ruto. William Ruto. Asanteni sana. Asante sana.
Nakuru oye! Hapa ni wapi? William Ruto, hapa ni Nakuru. William Ruto, damu ya watoto ambao wameuawa na serikali yako itakuchizisha. Amechizi hajachizi? Amechizi hajachizi? Mnasikia sasa William Ruto umeanza kusema kwamba watu wa bodaboda waeke mafuta ya taa kwenye pikipiki. Hiyo ni kuchizi, sio kuchizi? William Ruto, hata ukimaliza barabara ya Tigoni mpaka Mau Summit kwa miezi 8 ambayo haiwezekani, bado William Samoei Ruto mwaka kesho aende wapi? Aende wapi? William Ruto, koti ilisema kwamba kuna walimu 44,000 ambao wanafaa kuwa kazini, na wewe unadanganya umewapa kazi na ni kibarua. William Ruto, kabla shule ifunguliwe Jumatatu inayokuja, hao walimu ukuwa umewapa kazi, lakini hata ukiwapa kazi, William Ruto 2027, William Ruto wapi? William Ruto wapi? Mwisho, William Ruto, wewe mwenyewe umesema hutaki kuishi Kenya. Kwa hivyo hiyo 2027 nyumbani haimaanishi Sugoi. Wewe panda ndege peke yako, enda Sugoi. Umetuchokesha, hatukutaki Kenya.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa sababu ya kupandisha mafuta Kenya, wananchi waumie, tunakupatia red card. Wakenya tunasema kwa sababu umeshindwa na uongozi, sisi tuko tayari kukupeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Ya mwisho, kuna watu wanazunguka wakitaja watu wakiwatisha na kuwaambia ati wataongezea kura. Ukijaribu kuongezea kura, tutakuwa Wakenya milioni 1 pale Nairobi, tuseme kwenda nyumbani kwa sababu wananchi wamechoka. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante.